Basi huu ni ushauri wa dada mtu ambaye ni wifi mtu pia, anaitwa Esma Platnumz. Wengi wanasema anamsanua Zuchu, wengine wanasema da, kweli hii familia haimpendi kabisa Zuhura. Lakini hapa kwenye ushauri wake, moja kati ya ushauri mkubwa aliyoutoa ni Zuchu kukubali kumzalia Diamond Platnumz. Imekaje hii? Umebahatika pia kuwa karibu leo na Hot Chamber, ikiwa ni another beautiful day pia, au vipi bwana? Moja kati ya siku poa ambazo Mwenyezi Mungu kazi bless leo mimi na wewe tuweze kuiona. Basi sawa, mimi nafurahi sana kuona sisi bado tunaendelea kuitumia pumzi ya Mwenyezi Mungu fresh kabisa na kila kitu kinaendelea kwenda sawa. Hot Chamber pia iko na energy ya kutosha hapa kwa ajili yako ewe Mtanzania, ewe mwana East Africa, lakini pia ewe mwanadunia mwenzangu ambaye tunaendelea kushare hii pumzi ya Mwenyezi Mungu. Sio mbaya kama utakumbuka hata mara moja basi kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya leo itakuwa inapendeza ila kinoma noma. Tunatokea Dar es Salaam, Tanzania, ambapo Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram pale leo ameishare huu ujumbe. Ni mrefu kidogo, sijui hasira kazitoa wapi, lakini ujumbe wenye mambo mengi sana. Kubwa zaidi ni msisitizo pia wa nyinyi ambao mnajifanya bado ni watoto na hamtaki kuwazalia mabwana wenu, mkiamini maybe mnasubiri ndoa, eti sijui mnasubiri nini. Na ukizingatia pia juzi Zuchu alisema kuzaa bana bila kuolewa anaona ni changamoto. Kwa hivyo kuzaa zile haramu haramu yani kama hataki, yeye anataka ndoa bana, we ndoa. Unajua mimi nishai kuzungumza pia kwamba moja kati ya jambo ambalo nimegundua siku hizi, kwa mfano nimeshuhudia washikaji wengi sana wanaoa baada ya kuweka ujauzito. Yaani kuna wale wanangu wanasemaga mimi sijajipanga, unajua sasa hivi kuoa mtoto wa mtu kulea na nini. Isheka ujauzito anasema tutapambana mbele kwa mbele. So I think maybe hii ndo Esma anaizungumzia. Lakini Esma huyu huyu ikumbukwe yeye hajaolewa bana. Yupo tu na mabwana zake. Sasa hivi yuko na jamaa huyu anaitwa Konde Boy. Jamaa kutokea Umakondeni huko ambaye wako pamoja lakini hawajaoana bado. Sasa sijui anatofautisha nini. Nisikilize kwa makini. Huu ni ujumbe kutoka kwa Esma Platnumz kwenye Instagram account ya kwake. Ndio tuko nao hapa, nafikiri ni muda sahihi sasa wa wewe kupewa ile dose kutoka kwa Esma Platnumz, dada yake na Simba. I told you. Kazi kweli kweli. Kuna jamaa bana kwenye ushauri yeye anasema da, wewe dada mtu kazi unayo. Kuna muda ulikuwa unaitwa Yuda, ulikuwa unakasirika sana, kwa nini watu wanakuita Yuda? Asante sana. Nisikilize tu kwa makini, mimi na nukuu hapa kwa ajili yako, then after that mission mimi nitaendelea pia na mastori mengine kibao. Esma Platnumz ameandika, na washauri tu kwa wale wenzangu wa age go, kwa maana ya wanawake wale ambao umri umeenda, si unajua tena wanaitwa age go wale. Anasema age go, kulala peke yako si sawa. Na kulaza damu yako usotafuta mimba, unashindana na watoto wadogo wenzio, miaka yako bado mdogo. Anasema tafuteni mabwana mpewe mimba na muolewe. Oh, kama mkikosa iba hata bwana wa mtu, ila wangu msimuibe please, na mganda kama ruba, tafuteni wengine. Hii kauli imekuja baada ya watu wengi kudai pia kwamba kwa nini Zuchu amzalii Diamond Platnumz. Kwa watu wazima wameelewa. Huyu anaitwa Tiger amesema he, ila hii familia nimeshangaa kugundua dada yangu Zuchu hapendwi, ajiongeze tu kuwa anacheza mechi ambayo haina refa. Watu wana maneno makali bana, maneno makali, maneno mazito. Huyu hapa yeye anaitwa Dolly VIP anasema sema Mondi anajua kucheza vizuri na hisia za huyu dada, tena usiku, yani usiku wa manane apewe maua yake na ataanza usiku wa manane. Hey, noma sana, na enjoy sana. Anaitwa Moda anasema bado hajasema mpaka aseme na vibuno navyo vya mvuruga. Anasema kama umeangalia hii caption ya Esma Platnumz na ukagundua Zuchu ndio analengwa, basi nyosha kidole. Bongo bana hajataka kupoteza muda, wamededicate tu kwenda kwa Zuhura, na wengine wakisema we mzalie tu bana Simba. Kwanza jamaa, pesa ipo, huyo mtoto hatoteseka, so why not Esma usimzalie, we mzalie tu. Hivi ni kweli Zuchu da anasema Zuchu amzalie bana, sio Esma tena. Hebu tuliache hili. I don't know. Lakini I think hakuna shida kama atamzalia bana. Sema kwenye vitabu vyetu kule vya dini hii imegoma kabisa. Hii haiendi, hii haiendi kabisa bana, formula imekataa hapa.
Hivyo vibuno oi samba hapo, endelea kuitazama Hot Chamber.